Baada ya kumalizana na TP Mazembe, mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans wana safari ya kuelekea Mauritania dhidi ya AL Hilal. Tuna kumbukumbu nzuri, mchezo wa kwanza ulipigwa nyumbani kwenye dimba la Benjamin Mkapa na kutamatika kwa wenyeji mchezo huu wa Young Africans kuangusha mchezo kwa goli 2. Ni mwendelezo wa kukusanya maoni ya wadau wa michezo, mashabiki wa Young Africans kutueleza kile ambacho wanakiona kwenye msimamo wa kundi lao, nafasi ya timu yao kufuzu kwenda hatua robo finali kwa michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Karibu sana tupige story nyingi na mwalimu Yanga, shabiki na mwanachama nguli wa Young Africans. Kuna vingi unavijenga na kuviweka sawa kwenye kile ambacho watamani kusikia na kufahamu. Hopefully utafurahi na kuenjoy kweli kweli. Karibu sana. Naitwa Diego, picha nakupa Yusuf Poison Khan. Njoo tuyajenge hapa na mtaalamu. Mwalimu Kwema, una furaha?
Niambie. Hussein umeibukia mpaka makumbusho? Ah, umetisha sana.
Sisi tunawafikia wadau kuzungumza nao na wadau wenyewe ndio nyinyi.
Oh, ni kazi kubwa sana mnayofanya na kwa kipekee kwa huu mwaka mpya, na hisi ndo mara ya kwanza tunazungumza na Baraka Mpenja. Kamwambie boss anafanya kazi kubwa sana kwa vijana, mnasambaa kila sehemu kutafuta habari sahihi kwa mashabiki, wanachama, wapenzi, wakireketwa. Mungu ambariki sana na yeye kijana, Mungu akusimamie, wewe ndio kwa mtu mkubwa sana katika hii nchi.
Amina inshallah mwalimu. Kundi umeniona lakini
Kundi letu nimeliona na kundi sasa hivi ndio limekaa kikubwa zaidi. Yaani kikubwa ukiangalia makundi hayo yote ya CAF Champions League. Kuna zile timu 16 na makundi yote unapata ile test ya CAF Champions League. Yes, unaona Yanga Sports Club kuna kundi lake ana pointi 4. Unamuona AL Hilal ya Sudan ana pointi 10. Unamuona MC Alger ana pointi 5, TP Mazembe ana pointi 2. Kwa kiuhalisia hao wote wa nafasi ya kwenda robo finali, huku wakiwa wanabakisha mechi ngapi? 2. Kwa unapata hiyo ladha ya kuwa kuna CAF Champions League tofauti na mashindano mengine. Kwa nafasi ya Yanga Sports Club, sisi turning point yetu ilikopo ni moja tu ya TP Mazembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hilo jambo tulifanya kama nchi na tulifanya kama taifa na kama Afrika kwa ujumla walienjoy. TP Mazembe kuna historia yake katika hatua za group stage, ndo mara ya kwanza anafungwa bao 3-1 na Yanga Sports Club. Yes, ndo nakujuza kashafungwa nusu finali, yes, na AL Hilal ya Sudan, si ndio?
unanijuza hilo.
Lakini kashafungwa kwenye shirikisho na Yanga Sports Club, lakini katika group stage TP Mazembe Englebert bingwa mwaka 67 68, bingwa 2009 2010 kule CAF Champions League anafungwa kwa mara ya kwanza bao 3 Benjamin Mkapa. Kwa heshima kubwa ambayo tulitengeneza katika hiyo mechi tumepata pointi 4. Tunaenda kukutana na mechi ambayo tunaita kisasi, na bahati nzuri Yanga ana historia bora zaidi kulinganisha na vilabu vyovyote katika ardhi ya Tanzania, hususan akiwa away. Kwa mfano na naweza mwaka jana au na mwaka juzi unaweza ukaelewa katika kombe la shirikisho Yanga ndio timu pekee katika ardhi ya Tanzania imeshinda away robo finali, hatua makundi, nusu finali na finali away pekee katika ardhi ya Tanzania.
Timu pekee
So Tanzania tu, Afrika kwa ujumla.
Afrika,
Afrika kwa ujumla hakuna timu yoyote iliyoshinda robo finali away, nusu finali away, finali away zaidi ya Yanga Sports Club. Unaona hiyo hadhi ya nyota 5 ya klabu ya Yanga, ukubwa wa Yanga katika mashindano ya kimataifa hayo.
ukubwa huu
Kwa hiyo tunaenda kukutana na Ibenge ambaye Ibenge tumemwambia katika mambo yote katika hili Yanga ambao anahitaji, naomba utusamee.
ambao mchezo wa kwanza aliwachapa huo.
Alitufunga bao 2. Na sisi kwa nyumbani unajuaga so wakali sana kama tukiwa ugenini. Kwa sababu hata Rivers United walitufunga Benjamin Mkapa.
Ndio, nakumbuka.
No, tulitoka sare bila bila, kwao tukafunga bao 2.
Kaenda kumchomoa kule Club Africain.
Club Africain Husma anatufunga Benjamin Mkapa, tunaenda uwanja wa kwao, tunaenda kupata matokeo. Kwa sisi ndio timu pekee ambayo Afrika inaoshinda away zaidi kuliko nyumbani. Kama Ibenge alifunga nyumbani, maana yake mimi namfunga kwake. Na Ibenge inaonekana nyumbani ana struggle zaidi kuliko akiwa ugenini. Mfano mzuri, Ibenge alimfunga MC Alger akiwa nyumbani kwao Algeria. Lakini Ibenge amestruggle na MC Alger katika uwanja wa Mauritania. Uongo kweli?
Kweli.
Ibenge huyu na TP Mazembe walikuwa 1-1 mpaka dakika 93 anatengenezwa penalty. Au shasahau, washinda 2-1 wakiwa nyumbani kwake. Kwa Ibenge maana yake akiwa nyumbani kwake anakuwa ni mbovu zaidi kuliko kuwa away. Akati Yanga akiwa away anakuwa bora zaidi kuliko kuwa nyumba. Umeona hiyo? Ndio ubora wa Yanga na ubora wa Ibenge. Kwa sisi ile mechi tunahitaji vitu viwili. Cha kwanza, Ibenge mwenyewe au Al Hilal ya Sudani wenyewe wachague tuwafunge tukaongoze kundi, au wajitahidi wapate sare tuje kufuzu Benjamin Mkapa. Option ziko mbili kwake. Akubali afungwe na Yanga, siwezi Yanga tukaongoze kundi, au akubali apate sare hii tuje Benjamin Mkapa tuje kumaliza shughuli. Kwa yeye ndo ana option mbili, lakini option ya kumfunga Yanga ana Yanga Ramovic sasa hivi
Kwa ni either afungwe ama atoe sare.
atafute vitu vili kimoja hapo. Na hii Yanga ya Ramovic kwa jinsi inavyocheza imekuwa tishio la Afrika na hata katika ligi yetu, na nikiashiria tosha sana kwa timu zote ambazo anakutana na Yanga ya Ramovic. Tofauti kwa sababu anabadilika badilika. Kuna ligi kuu alianza bao 2, akaja bao 3, si ndio? Akaja bao 4, akaja bao 5. Kuna klabu bingwa huku baada ya kujipata akaanza sare na Mazembe akapigwa bao 3. Kwa maana yake dozi inaongezeka.
Ndio.
Usije ukashangaa Ibenge anapigwa bao 5, usije ukashangaa kwa sababu jinsi sio ajabu, kwa sababu Ramovic anabadilika.
Sio ajabu.
Yaani jinsi unavochelewa na huduma ya dozi inaongezeka.
Sawa. Sasa hivi kuna utani mmoja mnabezwa nao sana. Sijui kama unausikia.
Sasa
Kwamba calculator zimekuwa adimu sana Dar es Salaam sasa. Nyingi mmezinunua nyie. Mahesabu mnayapiga sana. Bana kwa mbili mbili kwa mbili mbili.
kwanza Hussein, wewe ni mtu mkongwe sana kwenye tasnia. Na mimi naamini katika waandishi wachache wengi wenye maarifa, wewe ni mmoja wapo. Calculator anatumia katika nini?
Piga hesabu.
Hesabu. Hesabu ni somo mojawapo la science, part of the science.
Ndio.
Si ndio? Football ni science.
Ndio.
Kama football ni science, hesabu ni sehemu ya science. Kama watu wakitumia calculator ambao kuna science, kuna dhambi.
Au umeleta kitaaluma sasa.
Sasa ili ujue, yani unajua kitu kimoja.
Umeleta kitaaluma sasa.
Sasa ili ujue, kwa sababu unatumiaje calculator, kwa sababu mpira ni science na calculator inaitwa calculator, sio calculator, calculator, scientific calculator ndio wanaita Wakenya na Waganda, umeelewa?
Ndio. Calculator.
Ni sehemu muhimu katika science na katika football ni muhimu hesabu yoyote. Yaani hata leo ukitaka kwenda mechi fulani unasema hii mechi ni either vitu viwili, nishinde au nitoe saa, hizo ni hesabu.
Hesabu.
Kwa mtu upige hesabu manake wewe upo kwenye football, labda upo kwenye mchezo mwingine ambao unahitaji hesabu, lakini kwenye football lazima uhitaji hesabu.
Hesabu.
Kwa hiyo ujiulize kwa nini wametoka kule Tunisia wakaja Dar es Salaam wakwenda Angola.
Hesabu nazo hizo.
Hizo hesabu kwa sababu anajua sisi ni maskini. Tukienda moja kwa moja Tunisia, tukienda Angola, gharama, muda na hizo ndege ambazo gharama zote kisichukua hatuwezi kuafford. Wakapiga hesabu kutumia calculator. Wakatoka kule akaja Dar es Salaam, wanakaa wakaja Uturuki, si ndio?
Au Uturuki kwanza.
Umeunganisha ndege.
Uturuki. Uturuki da.
Wewe Hussein umetembea. Yaani hivi ni umaskini. Yaani ungekuwa tajiri, Yanga si tucheza finali. Atuenda Algeria moja kwa moja na ndege kutoka Dar es Salaam mpaka Algeria masaa 7. Ukitoka kule Tunisia ukienda Uturuki, maana yake wewe unaunganisha ndege.
Ndio.
Ungekuwa na fedha unatoka direct Tunisia unakuja Tanzania, kwa maana yake ni tajiri.
Da.
Yaani kwenda Uturuki sio sifa, ni umaskini.
Okay.
Sio, unanielewa? Yaani unaunganisha ili tu kwa sababu pesa zako ni ndogo.
Kwa hiyo wao mahesabu yao wanapiga kwenye safari, nyinyi mahesabu yao mnapiga kwenye mechi.
Vitu tofauti. Yaani sisi kwa sababu tunahitaji kwenda robo finali, ni kaida yetu, ni maisha yetu kwenda robo finali na kwenda mpaka finali. Ni kaida yetu, ni maisha yetu hayo. Wao wanapiga katika gharama za nauli za safari.
Sawa, lakini kwenye mechi zao makundi pale alama 9 wamekusanya. Ndio hicho wanachotambia wao.
Sasa Hussein, hapa tusaidiane vitu viwili. Ya kwanza, mimi na wewe wote kwa ujumla.
Mimi na wewe au mimi na wao nakutazama.
Hata jana nisikia ulimuona ulimoja nani yule dogo nani Kisugu. Wewe msaidie kitu kimoja. Katika mashindano unayoshiriki, ni mchakato upi ambao unafanya mpaka uende kuna shirikisho katika ardhi ya Tanzania?
Kwenye ardhi ya Tanzania. Nafasi ya pili au kombe la CRDB
Yani hivi leo mtu akiwa bingwa CRDB Federation anaenda kwenye kombe,
la shirikisho.
timu gani ambazo zinashiriki CRDB Federation?
Timu za ligi kuu
Hapana.
Na timu za championship pia zipo, kunafanyika mchujo.
Hapana. Hapana. Timu kuanzia daraja la tatu, la pili, la kwanza, championship na ligi kuu.
Ndio. Championship na ligi kuu. Ndio.
Tafsiri yake ni nini? Wanaanzia huku chini kuchukua daraja la tano mpaka ligi kuu.
Mchujo unafanyika
Huo mchujo unafanyika. Kwa hizo timu inawezekana mwaka wowote katokea timu nafasi ya daraja la tano ikaenda kucheza kombe la shirikisho
endapo ikiwa bingwa.
ikiwa bingwa. Tunakubaliana?
Sahihi.
Kwa hiyo manake unaona jinsi gani kombe la shirikisho lilivyokuwa dhaifu. Kwa uwezo kumpata mtu wa shirikisho ambaye yuko bora. Kwa wanakusanyana huku wote ndo anaenda shiriki. Ndio maana huwezi ukashangaa shirikisho mtu yuko anashuka daraja kama huyu nani wale, au nani, Certification sijui wale wako nafasi ya tatu kushuka daraja kule, si ndio? Yupo kwenye kombe la shiriki.
Au Marumo kipindi ambacho nyinyi mnacheza.
No, sasa hapo tutakuja huko kote.
Si alikuwa alishuka daraja yule?
Ngoja ngoja kwanza, tutakuja hapa kote. Au manake yuko kwenye kundi mo? Hauwezi ukashangaa timu kama Bravo wapo katika shirikisho, kwa sababu mchakato wa hilo kombe ni tofauti na klabu bingwa barani Afrika. Klabu bingwa ni bingwa ndani ya nchi, bingwa wa ligi, sio bingwa kombe chochote, wa ligi ndo anaenda kwenye klabu.
Bingwa wa ligi ndio.
Lakini shirikisho mpaka timu za daraja la tano, la 10 kwenye ligi yoyote anaweza kushiriki hilo kombe.
Daraja la 10.
Ndio. Ni utaratibu wa nchi husika tu, wenyewe wanaamua.
Sawa. Okay.
Kwa sababu nchi zingine wapo mpaka daraja la 8.
Ndio.
Yaani wao wakiamua wanaweza kupatikana bingwa na yuko.
Kombe
Kwa hiyo kombe unaona jinsi gani kombe ni dhaifu timu ambazo zinazoshiriki. Na ukifanya research kuna timu zimetoka daraja la 3 hapo kuna kombe la shiriki.
za ushiriki.
Kuna klabu bingwa huwezi kupata hiko kitu. Jambo la pili ukazungumza Marumo. Nataka uelewe.
Ambao walishuka daraja ligi kuu ya South Africa.
Si ndivyo? Nataka uelewe kitu kimoja. Kwenye kombe lile
Ambalo msimu ule mnacheza nyinyi.
la shirikisho na yes na kombe hili ni vitu tofauti. CAF wameweka kanuni mwaka huu kwa msimu huu kwenye kombe la shirikisho ni timu ambazo nafasi ya 3, nafasi ya 4 au bingwa nani au ni bingwa CRDB Federation kwa hapa Tanzania. Kwa nchi zingine wana taratibu wao, lakini sio bingwa wa nchi. Wakasema kipindi kile wakaweka kanuni, wakasema hii shirikisho tafuta timu zozote ambazo zinaweza kushiriki, lakini ili tutengeneze ubora wa kombe la shirikisho, wakitoka kwenye klabu bingwa wanakuja huku kuwapa test ili tutengeneze kombe bora.
Ndio.
Yanga anatolewa na Al Hilal ya Sudan.
Anadondokea
Kuna shirikisho katoka kwenye klabu, sio?
kwa bingwa.
Unaelewa hoja yangu? Kwa maana yake shirikisho ya kipindi kile inakutana na mabingwa. Mazembe anatoka kwenye klabu bingwa anakuja kule. Anatolewa na Rivers. No, anatolewa na Vipers. Unanielewa? Umeona tofauti?
Ambao msimu huu wanaodondoka kule hawaji.
Hawaji, yani huku nafasi ya 3, ya 5, nafasi ya 10 ndio mnashiriki. Unaelewa tofauti ya hiyo hoja? Kwa kombe lile ukiwa bingwa unapata hivyo vitu ambavyo nimekuonesha. Lakini kipindi kile unaona Mazembe alikuwa bora. Pyramid wako kule. FC Rabat walikuwa kule. Hao wote wakakutana na testi bora za timu nyingi bora bora, wakaondolewa. Kwa Marumo naye amemuondoa kipindi kile Pyramid. Pyramid timu ndogo. Lakini amemuondoa.
Ndio.
Kwa ubora wa Marumo kamuondoa nani? Pyramid. Na timu kufungwa au kushuka daraja sio issue, kwa sababu Simba ashakufungwa na Mashujaa, Mashujaa kwa daraja la pili.
Ndio.
Yaani iko sio kigezo, yani kigezo wewe umekutana na nani, kakushughulikia muda gani. Hiyo la kwanza. Kwa kombe lile tofauti na kombe hili. Lakini kombe hili Simba anaingia ni kama wadhaifu, na miaka miwili kuna kombe la shirikisho. Yaani kuingia makundi ni mwaka wa pili. Kaingia 2022, kaingia na 2000 ngapi? Na 24 25. Mara mbili tu ya makuu. Yaani ukimchukua Simba na Namungo kwenye kombe la shirikisho, Namungo ni mzoefu kuliko Simba. Kwa sababu Namungo saingia 2020, Simba anaingia 2022. Nani mzoefu? Yaani wewe Hussein kuna tasnia huko na miaka 10. Mimi kesho nikasema nataka kuwa mtangazaji. Kati ya mimi naye nani mzoefu? Kwa maana yake tukisema hata Simba ana kila sababu kujifunza kwa Namungo, kwa sababu Namungo ni mzoefu wa kombe hilo, yeye ndo mara ya pili anaingia. Hatutaki kumzungumzia baba wa kombe hilo. Kwa sababu kombe hili limeanzishwa 2004. 2000 Timu ya kwanza katika ardhi ya Tanzania kushiriki na kupambania kombe hilo ni Yanga. 2016 Yanga anaingia hatua ya makundi. 2018 Yanga anaingia hatua ya makundi. 2023 Yanga anacheza fainali. Achezi fainali tu. Yanga inakuwa ndo timu ya kwanza kutoa mfungaji bora katika mashindano hayo, Fiston Mayele. Yanga inagombania timu bora. Yanga inagombania goli bora. Yanga ndo timu ishinda mechi nyingi. Yanga ndio timu ambayo wanasema imetoa kipa bora.
Ndio.
Kwa standard ambayo Yanga ametengeneza kwenye kombe hili, hakuna klabu nyingine yoyote ambayo inaweza kwa wao wakitaka kuzungumza kwa mtindo huo, kwa maanake wanakosea mpira. Ndio maana sisi wengine tumekaa hivi unavyozungumza hii shirikisho, shirikisho leo unalizungumzia shirikisho, akati watu wamefanya makubwa kuliko timu yote na wamekaa kimya.
Kwa hiyo nyie mmefanya makubwa kwenye kombe dhaifu.
Nimekutajia mfano miwili tofauti hapa.
Ndio, nimekuelewa vizuri sana.
Kipindi
Kulikuwa kuna utaratibu wa kudondoka.
kile bingwa tofauti na mtindo tofauti na huu.
Kwa hiyo nyie mmecheza sana kipindi ambacho utaratibu ulikuwa ni mgumu.
Sasa hivi ndo mgumu na kombe gumu. Na ukitoka shirikisho ni lazima ufanye u advance. Wewe Hussein, ukitoka primary unaenda wapi?
Sekondari.
Ukitoka secondary advance chuo. Unaweza katoka chuo ukaja tena nursery.
Haiwezekani. Labda ufe uzaliwe tena.
Ufe
Uzaliwe tena kwa mipango ya Mungu.
kwa maana yake ndo wale sasa. Yaani huko kuna kabingwa ni kombe kubwa, unatoka kuna kabingwa unakuja, yani sasa huko chuo kikuu unaanza nursery. Ndio maana tukasema Simba ni dhaifu na hapa una kombe dhaifu. Na sio ubaya tu, ni kwa wema tu, ni kombe dhaifu. Pointi 9 ambazo ulizozungumzia za wao ni kuna kombe dhaifu. Kwa mfano ukiangalia wale wote wale Simba, sijui Bravo, sijui wale Constantine, hao wote hao. Wote kwa kiujumla ni timu dhaifu. Kwa mfano leo tujenge, tuseme ukweli wa Mungu. Yanga saa pointi 4. Simba angekuwa kuna kundi la Yanga. Yaani Yanga, TP Mazembe, MC Aja na Simba. Yanga angekuwa na pointi 10 kwa sababu angechukua pointi 6 kwa Simba.
Kwa mujibu wa wewe sasa.
So kwangu mimi football si sayansi au football ni siasa.
Ni sayansi.
Sayansi inasema Simba angekuwa kuna kundi la Yanga, Yanga leo angekuwa na pointi 6 ndani ya kwa Simba angekuwa na pointi 10. Mfano mzuri ni hivi. Yanga amekutana na TP Mazembe mara mbili msimu huu. Ya kwanza sare, ya pili Yanga ameshinda, maana yake pointi 4. Yanga na Simba msimu huu wamekutana mara mbili. Yanga akampiga zote, kampiga Ngao Jamii, kampiga ligi kuu. Tafsiri ya haraka hesabu zinasema kwenye hizo mechi mbili ingekutana Yanga akusanya pointi 6.
Kwa hiyo mechi kama tungezibadilisha zikawa za ligi ya mabingwa.
Ni pointi 6.
Lakini haziwezi kubadilika.
Ndio maana nikwambia hivi, angekuwa neno ile angekuwa. Ndio maana nikwambia jinsi gani zaidi. Kwa mfano kama mtu anafungwa mfano mtu anafungwa mechi 4 na Yanga, lakini kuna shirikisho anaonekana yeye nani? Yeye ni bora. Huyo si dhaifu. Leo Mazembe anaonekana mbovu kwa sababu gani? Mazembe ni mbovu kwa sababu amekutana ya hili timu yote onekane mbovu Afrika na dunia na Tanzania. Ni lazima kukutana na Yanga.
Okay.
Yaani Mazembe ile ya mwaka jana ile si mechi nusu finali. Ingekutana na Yanga singeenda nusu finali.
Ingekuwa mbovu.
Ingekuwa mbovu. Yaani ubovu wa kitu chochote ni lazima ukutane na ya. Hata leo unaona National, si unaona National nasema ni wazuri, si National wazuri. Wakikutana na Yanga wataonekana wabovu. Ni standard ambayo tumetengeneza barani Afrika.
Kwa hiyo wale hamna mmefanikiwa kuona robo mpewa.
Sasa wale tunawatamani mwanangu, msikiza, sikiza.
Tukae vizuri kwanza tuliongee hilo mwalimu. Hamna wamekuja ahali.
Hussein, sehemu yoyote ili upate heshima. Kwa mfano hapa mjini kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Ndio.
Hapa makumbusho wote wakuogope. Larua mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Wanakuheshimu.
Wanakuheshimu.
Ili dunia iniogope yule national yule. Yule national nikutana naye robo finali.
Umchape.
Kufungwa ni lazima. National kufungwa na Yanga ni lazima.
Yaani nyie kushinda ni wajibu wenu.
Mwaka jana kwa sababu mwaka jana National amefungwa goli moja tu kuna kabingwa, sio? Katika hatua za makundi mpaka nusu finali.
Goli moja tu.
Alifungwa na nani? Alifungwa na nani?
Kumbushe.
National anafungwa na Yanga Benjamin Mkapa 1-1 Pacome.
Ndio. Mechi ilisha sare sasa.
Ndio kufungwa lazima za goli, sizungumzi matokeo ya mwisho. Yaani kupata goli mbele ya National. Hakuna klabu yoyote zaidi ya Kwa kipimo cha national ni Yanga.
Yanga.
Bei wake ni ya au kwa ni Simba hajakutana nao?
Yanga. Nao.
Sikapigwa home and away.
Na kashashinda hapa lakini.
No. Sasa hivi home and away hapa alipigwa nyumbani Simba hapa Benjamin Mkapa, akaenda International Cairo akapasuliwa tena.
Alipigwa humo ndio. Ilikuwa msimu ile.
Robo finali. Si msimu uliopita.
Yes.
Robo finali ya kabingwa. Ndio timu pekee ambayo iliyofungwa robo finali kabingwa home and away.
Simba.
Peke yake. Si unaelewa huo bora. Kwa hiyo unaosema huo wote maana yake hauna maana yoyote. Kwa sababu wapo kwenye kombe dhaifu na kombe ambalo unafahamu, kombe lile ambalo mara nyingi sana ndio unashangaa kwa sababu kule utakuta watu wanang'oa viti, kuna shirikisho. Kuna shirikisho utasikia watu wanachoma uwanja kwa imani za kishirikina. Kuna klabu bingwa huwezi ukakuta. Kule una shirikisho timu, unaweza kukuta hizi timu hizi sijui Simba sijui nani hazina ofisi, zimepanga. Lakini una klabu bingwa huwezi ukakuta. Mimi nimeenda Cairo kwa national. Nimeenda kuna ofisi zao, yani katika makao makuu yao wana ofisi zao 4, kama moja kama hii stand ya makumbusho yote.
Ofisi yao hiyo.
Tumeenda kule na Mamelodi wana ofisi yao, yani pale ambapo wamepazaliwa ndio ofisi zao nyumbani.
Nyumbani.
Timu zote za klabu bingwa hizo. Lakini shirikisho unakuta mtu ana ofisi amepanga, si Masaki si wapi. Lakini kabingwa Yanga hawana ofisi Jangwani.
Wanayo.
Ndio kubwa, yani tofauti ni kule kabingwa na shirikisho.
Sasa mwalimu, umefanya research timu zote za shirikisho hazina ofisi? Au shirikisho kwa Simba tu?
Mimi hiyo ni No, nimekwambia hivi timu za shirikisho. Nimefanya hizo research, nimekwambia hazina ofisi. Nimetolea mfano shirikisho huko watu wanang'oa viti. Shirikisho watu wanachoma uwanja. Lakini kuna kabingwa huwezi kukuta huo puzi.
Ndio.
Hauwezi kukuta timu ni kabingwa haina ofisi, makao makuu haina ofisi na zurura, hakuna. Kwa ni tofauti, ndio maana unaona ukubwa wa klabu bingwa na ukubwa wa shirikisho. Na unaona timu kubwa na timu ndogo. Timu kubwa zote duniani, zote na Afrika zina makao makuu yao, watu wanaenda kukaa na ofisini kwao hapo hapo. Kama una jambo lako wewe unaenda pale, lakini sehemu zingine watu wanaweza kukutegea kwa sababu mvaje umepanga.
Sawa. Mwalimu, tumalize. Haraka haraka, Hilal mnaenda kumchapa ngapi?
Nazungumza leo anaenda kufa 2-1.
Usionekane mchawi.
Sasa moja kitu
Akasema oh, mwalimu si share haya.
waje ya Kisugu ndo wasaidie, wala shida. Kwa sababu sisi wengine ni watoto wa kwanza. Mungu ametupa baraka sisi. Mimi kwa kawaida mimi nakwambia ukweli. Mimi mama yangu sisi tuko watatu. Mimi nimekaa na mama yangu sana. Kuna kipindi mama yangu anaambia mwanangu, bwana huu mchele robo. Lakini tuko wangapi? Tuko watoto watatu. Mimi, mdogo wangu na mama, wanne kwa ujumla. Chukua huu mchele robo mpika. Napika ule mchele unavimba unapata kilo 1.
Wewe huyo.
Ndio, mtoto wa kwanza baraka. Yaani vitu vingine ni Mungu anaamua kumpitishia mtoto wa kwanza baraka hizo.
Anakupa. Anakupa.
Anakupa. Sasa mimi nikikwambia 2-1 kwambia inatokea.
Kisugu kwa wangapi unajua?
Ah, yule atakuwa 15 sio salamu.
Wengi wengi.
Kama rafiki yangu mmoja kule bwana, kama ngazi ganga ganga.
Timu ya mpira.
Timu ya mpira.
Ah, bana mwalimu.
Bwana Hussein, shukrani sana mwanangu.
Hamna noma. Shukrani sana bana, kila la kheri kuelekea mchezo huo, na pasina shaka mtakwenda kupata matokeo mazuri kama Tanzania. Nafikiri tunatamani hilo litokee pia.
Inabidi uende mwanangu.
Amina inshallah.
Eh?
Tuombe Mungu.
Au nipigie baraka bwana.
Ah, baadaye. Sawa. Bwana, huyo ni Mwalimu Yanga, miongoni mwa wanachama na mashabiki wa Young Africans maarufu kweli kweli. Tueleza kile ambacho tumezungumza naye baada ya kutamatisha mchezo dhidi ya TP Mazembe na kupata ushindi wa goli 3-1 baada ya Mazembe kutangulia mbele na Young Africans kufanikiwa kupata alama 3 kwenye mchezo huo. Ramani inayokwenda kufuata sasa ama karata nyingine ni kule Mauritania dhidi ya AL Hilal. Tumezungumza mengi na mwalimu, pasina shaka utakuwa umejifunza na kufurahi. Sina la ziada, naitwa Diego, asante na kwaheri.